Tunafahamu kulikuwa kuna mchakato wa mabadiliko wa hizi timu za Simba na Yanga. Na kama BMT tunafahamu nyinyi ni mmoja kati ya watu ambao mnahusika moja kwa moja katika michakato hii ya mabadiliko. Labda kwa upande wangu mimi nitaka kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kinakwamisha mabadiliko hayo kuweza kukamilika.
James wa Clouds anaulizia michakato wa mabadiliko ya timu za Simba na Yanga, kitu gani kinakwamisha? Hakuna kinachokwamisha. Jibu langu ni kwamba hakina kinachokwamisha, isipokuwa ni mchakato unaendelea kwa sababu ni jambo jipya, linahitaji uzoefu pia. Kwa hiyo limeshindwa kufanyika kwa haraka kwa sababu kumekuwa na makosa kadhaa yanakuwa yakifanyika, na kila tukienda tukirudi tunaendelea kurekebishana. Ni matarajio yangu kwamba yatakwenda kukamilika muda si mrefu. Ikumbukwe kwamba haya mabadiliko yanahusisha taasisi tofauti tofauti. Baraza linahangaika na usajili wa katiba, lakini ni lazima kuna vitu viwe accommodated kulingana na sheria za vizazi na vifo, kwa mfano RITA, sheria za FCC, fair competition na maeneo mengine. Kwa sababu ya ule mchakato kwamba ni jambo ambalo halikuwa limewahi kufanyika nchini kwetu, ndio maana limekuwa na uchelewaji kidogo, lakini litafanyika na litakamilika. Na kwa mfano kwa upande wa klabu ya Simba ni juzi tu tumekuwa nao, tumekaa nao, tayari kuna maeneo ambayo yalipaswa kurekebishwa kwenye katiba zao, wameshachukua hiyo hatua. Wako kwenye hatua za mwisho na muda si mrefu wakikamilisha watakwenda watamaliza mambo yao yote. Kwa michakato haijakwama popote, isipokuwa imekuwa ikichelewa kutokana na kwamba experience haikuwa kubwa. Unakuta huku imepita lakini ikienda kule inakinzana na taratibu zingine. Kwa sasa tumekaa kwa pamoja hizi taasisi zote, tumeharmonize, tumekubaliana na tumeona ni maeneo gani yalikuwa yanakwamisha na tumeshawapa maelekezo vilabu na tayari wanafanyia kazi. Kwa hiyo mchakato haijakwama, ila tu imechelewa kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa geni. Na mnafahamu ni vilabu vya wananchi, sio klabu ya mtu binafsi. Kwa hiyo lazima ina usensitive wake katika kudili nayo ili kuhakikisha kwamba taratibu za nchi hazivunjwi, sheria za nchi hazivunjwi, maslahi ya wanachama hayapotei, lakini maendeleo na wawekezaji pia wapate haki zao ili tuweze kupiga hatua. Kwa hiyo ni kutoe shaka katika hilo kwamba mchakato haijakwama, inaenda, isipokuwa tu ilichelewa muda kidogo kwa sababu ya mambo mbalimbali ya kwamba lilikuwa linahusisha taasisi tofauti tofauti na sheria tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima kuharmonize ili kuenda kwa pamoja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.